Waasi wa M23 kwa mara ya kwanza wameandaa mkutano wa hadhara jijini Goma, mashariki mwa DRC, kuwatambulisha viongozi wake baada ya kuingia katika jiji hilo wiki moja iliyopita na kusababisha makabiliano makali na wanajeshi wa serikali. Mwandishi wetu wa Goma, Benjamin Kasembe, alifuatilia kilichojiri na hii hapa ni ripoti yake.
Kabla ya kufanyika kwa mkutano huo kwenye uwanja wa michezo wa Delinite, watu waliokuwa na vipaza sauti walipita katika mitaa ya jiji la Goma wakiwahimiza wakazi kushiriki. Shughuli za kawaida zilikatizwa kwa saa kadhaa wakati waasi hao walipokuwa wanawahutubia wakazi, huku baadhi ya watu waliohudhuria wakionekana wamevalia mashati yenye maandishi kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Mbele ya wananchi waliohudhuria mkutano huo, kiongozi wa waasi hao Corneille Nangaa alimtambulisha Bahati Musanga Erasto kama gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, akiwakilisha waasi hao na kusema atasaidiwa na Willy Manzi na Amani Bahati. Aidha, Nangaa amewaambia wakazi wa Goma waliohudhuria mkutano huo wa dharura kuwa uongozi wa M23 utaimarisha uhusiano wa karibu na wananchi kwa lengo la kutatua changamoto zinazowakabili. Wiki hii waasi wa M23 walitangaza usitishaji wa vita ili kuruhusu misaada ya kibinadamu, lakini mapigano mapya yaliripotiwa jimboni Kivu Kusini siku ya Jumatano, ambapo waasi hao waliripotiwa kuudhibiti mji wa Nyabibwe. Benjamin Kasembe, Goma, RFI Kiswahili.
Na wakati hao yakiripotiwa, mahakama ya kijeshi jijini Kinshasa hapo jana ilitoa waranti ya kimataifa ya kukamatwa dhidi ya Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la waasi la Congo River Alliance AFC, ambalo linadaiwa kuungwa mkono na Rwanda kwa makosa kadhaa, ikiwa ni pamoja na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, uasi na upotoshaji. Na wakati hao yakijiri, rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni msuluhishi wa mzozo wa mashariki mwa DRC kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelekea mkutano wa pamoja wa SADC na ule wa EAC mwishoni mwa wiki hii jijini Dar es Salaam, kupitia msemaji wake Kanze Dena amesema utekelezaji wa mikataba ya Nairobi na Luanda ndiyo njia pekee kusuluhisha mzozo ambao unaendelea.
It is only through the close coordination of the bilateral negotiations between Rwanda and DRC the inter-Congolese dialogue and consensus that this crisis can be brought to a peaceful conclusion.
Ni kupitia tu utaratibu wa karibu wa mazungumzo baina ya nchi ya Rwanda na DRC ambapo mgogoro huu unaweza kuafikiwa kwa kina.
There is an African solution to this African problem.
Kuna suluhisho la Afrika kwa tatizo hili la Afrika na kuna uwezekano wa kuzirejesha DRC na Rwanda kwenye meza ya mazungumzo na wakati huo huo kuhakikisha mienendo miongoni mwa watu na mazungumzo ya kisiasa yanasimamiwa kwa njia ya amani kupitia mchakato wa upatanishi mashariki mwa DRC, vilevile kupitia mchakato wa mazungumzo ndani ya DRC.
There is an African solution to this African problem, and it is predicated on bringing both DRC and Rwanda back to negotiating table, while at the same time ensuring that the internal dynamics of the people and the politics in the eastern DRC are managed and directed to a peace and reconciliation through the intra-Congolese dialogue process.
Ni sauti yake Kanze Dena, msemaji wa rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni msuluhishi wa mzozo wa mashariki mwa DRC kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na msikilizaji, rais wa DRC Felix Tshisekedi anatarajiwa kuhudhuria mkutano huo siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa msemaji wake Tina Salama, mkutano ambao utatanguliwa kesho na mawaziri wa nchi za kigeni. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameagiza jeshi la nchi yake ambalo linaunda kikosi cha SAMIDRC kutoka jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika ambalo lipo mashariki mwa DRC kuanza kujiandaa kuondoka nchini humo. Hilary Ngati, nini kinaendelea?
Tangazo la Chakwera limekuja baada ya wanajeshi wa kulinda amani zaidi ya 20 kutoka kikosi hicho kupoteza maisha kwenye makabiliano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali ya DRC wiki iliyopita. Wanajeshi watatu wa Malawi ni miongoni mwa wanajeshi waliouawa, wakiwemo 14 kutoka Afrika Kusini na wawili kutoka nchini Tanzania. Haijafahamika ni lini wanajeshi wa Malawi wataanza kuondoka nchini DRC, lakini Rais Chakwera amesema hatua hiyo inalenga kuheshimu usitishwaji wa vita ambavyo hata hivyo vimeripotiwa kuendelea jimboni Kivu Kusini, lakini pia kuruhusu jitihada za mashauriano yanayolenga kupata amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Malawi, Afrika Kusini na Tanzania ndiyo nchi kutoka jumuiya ya SADC zenye wanajeshi wa kulinda amani wapatao 1300 mashariki mwa DRC.
RFI Goma 98.0 FM.
Umoja wa Mataifa unasema viongozi wa Sudan Kusini hawana tena muda wa kupoteza wala nafasi ya kuahirisha kwa mara nyingine uchaguzi wa nchi hiyo baada ya kuusogeza mbele kwa miaka 2 mwishoni mwa mwaka uliopita. Nicholas Haysom, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa nchi ya Sudan Kusini, ameliambia Baraza la Usalama kwamba watawala wa Juba hawana nafasi nyingine kupoteza.
The clock is already ticking on the extended transitional period.
Muda tayari umeyoyoma kuelekea uchaguzi uliosongezwa mbele.
Decision makers need to tackle several issues simultaneously and immediately.
Wafanya maamuzi wanatakiwa kuchukua hatua kadhaa kwa haraka. Hadi sasa hatujaona kutekelezwa kwa ahadi ya kuisha mpango kazi wa ratiba ya uchaguzi.
We have not yet seen the previously promised harmonized work plan with an operational timetable for elections.
Utengenezaji wa katiba na sensa ya watu bado haviingiani katika mpango wa sasa kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi Disemba mwaka 2026.
The constitution making and census timelines do not currently fit into the framework for a December 2026 election.
Ni sauti yake Nicholas Haysom ambaye ni mwakilishi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba majimbo ya Kordofani ya Kusini na Blue Nile nchini Sudan yapo katika hatari ya kuporomoka kutokana na vita ambavyo vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 80 kwa juma moja. Benson Wakoli na maelezo.
Vita hivi vinadaiwa kutokea kati ya jeshi la serikali na wapiganaji wa Sudan People's Liberation Movement North wanaoongozwa na Abdelaziz Al-Hilu. Kundi la SPLM-N limekuwa likikabiliana na wanajeshi na wapiganaji wa RSF kwa wakati mmoja. Mratibu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kibinadamu nchini Sudan, Clementine Kwenta Salami, amelaani kile ametaja kuwa pande hasimu zimekuwa zikiwatumia watoto na wanawake kama ngao na kuzuia misaada ya kibinadamu kuwafikia waathiriwa. Jeshi la Sudan na wapiganaji wa RSF wamekuwa wakipigana tangu mwaka 2023 mwezi Aprili, kila mmoja akilenga kuchukua udhibiti wa taifa hili likichangia hali kubwa ya kibinadamu nchini Sudan.
Benson Wakoli. Wanajeshi wa Sudani leo pia wamepiga hatua zaidi kukaribia katikati mwa mji wa Khartoum na kukaribia ikulu ya Republican inayodhibitiwa na wapiganaji wa RSF, huku wakilenga kuchukua udhibiti wa mji wote kutoka kwa waasi hao, kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka jeshi hilo. Kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kinatarajiwa kumwandikia barua waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kulalamikia hatua ya serikali ya Marekani kusitisha ufadhili wake kwa mataifa ya nje. Mkurugenzi wa CDC Jean Kaseya amesema barua yao kwa Marekani itajikita kwa athari ya usitishaji wa ufadhili wa kifedha ambao utaathiri wagonjwa haswa ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kiongozi wa mwandamizi wa kituo hicho Profesa Ngashi Ngongo na mshauri wa Afrika CDC kuhusu namna ya kukabiliana na ugonjwa wa Mpox pia amesema mpaka sasa mataifa ya Afrika hayana kauli moja kuhusiana na hatua hii ya Marekani.
We haven't heard anything from any African member states so far. We do know that the support of African nations to the current leadership of WHO at global level has been unwavering.
Hatujasikia taarifa yoyote kutoka kwa kiongozi wetu wa nchi za Afrika mpaka sasa, lakini tunafahamu kuwa uungwaji mkono wa mataifa ya Afrika kwa mataifa ya WHO hawezi kutiliwa shaka.
And also, I think they continue to support countries that are not.
Kinachofanyika kati ya WHO na Marekani, hatujaona mataifa ya Afrika yakichukua msimamo wa pamoja, lakini tunatambua kuwa mataifa ya Afrika yangependa hali irejee kama kawaida kwa kuzingatia mchango wa Marekani kwenye suala la afya ya umma.
Now, what is happening between the US and WHO is something that the African member states so far of those relations, given the important role that the US has always played in global public health.
Msikilizaji, kiongozi wa mwandamizi wa kituo cha Afrika CDC Profesa Ngashi Ngongo. Hatua ya Marekani kusitisha ghafla misaada kwa miradi ya kudhibiti ugonjwa wa malaria inajiri wakati aina mpya na mbaya zaidi zikienea barani Afrika, hatua ambayo inaweza kuwa na athari mbaya kwa mujibu wa washikadau. Malaria inakadiriwa kusababisha zaidi ya vifo 600,000 kote duniani kutoka kwa visa milioni 250 kila mwaka, Afrika ikiathirika zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema hatahudhuria mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje.